Wale marafiki zetu waliotutembelea walikuja na reggae na walikuja na priorities zingine, wakasema ati tuongezee kwanza rais mamlaka. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si tulikuwa na rais watatu anaita Mwai Kibaki? Si yeye ndiye alitusaidia tukapata katiba hii ya 2010? Sasa zile powers Kibaki alisema hana haja nayo ya kucontrol bunge na kucontrol judiciary, hawa watu wa reggae wakakuja kutuambia hapana, turudishe hizo powers zile Kibaki alikataa. Tukawaambia hapana, we don't want a president who is a god. We want a president who works for people and a servant of the people. We do not want a king. We want a president who works for the people of Kenya. And therefore, there is absolutely no reason why anybody anataka kutusukumia ati turudi rais ule wa zamani alikuwa anaabudiwa. Hapana, tunaabudu Mungu peke yake. Binadamu hawa wengine watufanyie kazi. Ama namna gani, watu wa Nyeri? Mnataka rais mwenye mtaenda kumwabudu? Si mnataka rais mwenye anafanya kazi? Sasa mamlaka ile kwa saa hii kwa rais inatosha. Hakuna haja ya kuongezea rais mamlaka ingine. Hiyo iko hapo inatosha. Wacha ingine ibaki kwa judiciary, ndio tukipata wazimu judiciary watusaidie. Wacha ingine ibaki kwa bunge, ndio wezi wakiweko waende watafute wafanyiwe oversight. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So ndio ukaona tukakata, na Mungu alitusaidia. Nyinyi mnajua hata ingawaje wanalalamika, mwenye kusimamisha BBI si ni kotini? Ni Mungu tu alitumia hiyo kotini, kwa sababu hao watu wangetuhangaisha, lakini kuna Mungu mbinguni. So mambo imeenda mzuri.